Mwijaku ni miongoni mwa wale watu ambao bado wanaendelea kuikomalia show ya Harmonize ambayo alifanya siku ya Mwananchi kuwa ni show ambayo haikuwa nzuri. Kwa mujibu wa baba Mwijaku, anadai kwamba "I'm so disappointed na show ya Harmonize Yanga Day." Kwa mujibu wa Mwijaku alichosema kupitia Crown FM, anadai kwamba show ambayo aliifanya Harmonize, Mwijaku anasema kupitia kuhusu show ya Harmonize ambayo ilifanyika kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi, anadai nikija kwenye Yanga Day, fantastic crowd ilijaa kama Simba Day, uwanja ulijaa na kila kitu ulikuwa unafanya pale, mashabiki walikuwa wanaitikia, lakini I'm so disappointed na show ya Harmonize. Alikuwa na hit song ya Yanga Bingwa, hakuna mtu asiye upenda wimbo, hadi mashabiki wa Simba wanaopenda. Alikuwa na confidence ya wimbo kubwa tayari, lakini yeye alishindwa kuperform kwa sababu kwanza aliingia uwanjani kinyonge, ameingia na interest ambayo wachezaji wanaingia, lakini pili aliingia na identity mpya ya Bombo Club badala ya kukohoa identity ambayo ilikuwa ngumu kwa mashabiki kuipokea. Lakini lingine alisahau kuimba, hakufanya mazoezi ya kuimba. Ndio maana ukifuatilia ile show sehemu kubwa alikuwa anawaambia watu wanyoshe mikono wawashe tochi, badala ya yeye kuimba akaja kupotea zaidi alipoanza kukimbia kuzunguka uwanja. Hapo akachoka zaidi na upepo ukakata, akawa akisimama ni kunyosha mikono, washa tochi na Bombo Club. Aliweza kuzungumza Mwijaku kile ambacho kiliweza kutokea kwamba huenda hakufanya liheso wakati timu hiyo inavyokaribia kwenye hicho kilele, hivyo yeye alikuwa ameboeka sana kutokana na show hiyo ambayo ilimfanya aweze kuwasumbua mashabiki kwa kuambia nyosha mikono, rusha huku, na baadaye akaanza kukimbia huku wengi kidai akiwa na hema sana kutokana na kukosa pumzi ambayo ingemwezesha kuweza kuperform vizuri zaidi.